Karibu mtazamaji wa ITV nawe msikilizaji wa Radio 1 katika kipindi cha dakika 45 ambacho huandaliwa na kurushwa kupitia studio zetu zilizopo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mimi ni wako mtangazaji Deogratias Ruyunga. Katika dakika 45 siku ya leo, mgeni wetu ni kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania, Kamanda Fortunatus Musilimu. Ni kuombe tusafiri pamoja hadi mwisho wa kipindi hiki. Kwa mfano kamanda, dereva ana wanafunzi ndani ya basi, anawapeleka shuleni sasa, au anawatoa shuleni kuwapeleka nyumbani, akawa amefanya makosa ambayo yanamfanya askari aliyemkamata kuweza kumwajibisha, ikiwa ni pamoja labda na kumpeleka kituoni tayari kwa maandalizi mengine ya kumpeleka mahakamani kama unavyosema. Yuko na wanafunzi hapa, askari anapaswa kufanya nini?
Kwanza mimi niseme tu kwamba kwa uzoefu, kwa kweli madereva wengi wanaoendesha haya magari wengi wanafuata sheria. Wengi wanafuata sheria. Na inapotokea hali kama hiyo, askari ana busara, ni busara pale inatumika. Kwanza wale watoto wanapokwenda shule lazima wawahi kwenda shule. Na wanaporudishwa nyumbani, unajua mtoto toka asubuhi lazima arudi nyumbani aende akapumzike. Kwa hiyo kunapotokea kuna utaratibu tu, kwa sababu hizo gari kila siku zinapita kwenye hiyo njia, ile barabara.
Njia hiyo.
Bahati nzuri yale magari yamepangiwa ruti. Utapita eneo fulani, utakusanya watoto hapa, kwa hiyo kila siku wanapita kwenye ile barabara. Kwa hiyo anachoweza kufanya askari ni kuchukua leseni au kuchukua taarifa za yule dereva. Anawapeleka watoto, alafu akishawafikisha watoto anakuja kuendelea na shtaka lake. Na hili tumekuwa tukifanya katika matukio mbalimbali tu. Hata sasa hivi haya magari ya daradara haya, askari amekamata gari la daradara lina abiria. Kwa hiyo ni utaratibu tu mzuri, anamwandalia tu utaratibu mzuri, anachukua taarifa zake, anawapeleka wale abiria, akishawafikisha abiria anarudi, anakuja kuendelea na shtaka lake. Kwa hiyo kuwaruhusu kwamba aende hakujaondoa hili shtaka. Swala ni kuwafikiria wale abiria.
Lakini hili la abiria kamanda linafanyika. Tumekuwa tukishuhudia baadhi ya askari wako wakisimamisha hasa daladala. Inafika wakati mwingine sasa abiria inabidi washuke watafute usafiri mwingine, yeye anabaki pale na dereva. Hili una hakika linafanyika kwa 100%?
Kama amefanya kosa hatarishi, kwa mfano tumebaini kwamba huyo dereva ni mlevi, hatuwezi kumruhusu aendelee na kupeleka watu wakati ni mlevi.
Kama sio mlevi,
Ndio ninachosema, kuna yale makosa ambayo ukimwacha aende unajua kabisa anakwenda kusababisha ajali kule. Huwezi kumruhusu. Tunamkamata dereva, abiria wanashuka, lakini tunachukua jukumu la kuwatafutia gari jingine. Na hii tumekuwa tumefanya hata kwenye mabasi ya barabara kuu. Unakuta abiria wamezidi katika basi, tunashusha wale, kisha washusha na wasubiri, mnawatafutia gari jingine. Kwa hiyo hii ni hatuwezi kumwacha tu aende wakati amefanya kosa ambalo ni hatarishi. Mlevi, uruhusu tena mmebaini kwamba ni mlevi, alafu mwambie peleka abiria mlevi wewe, alafu baadaye ndio uje urudi. Hapo katikati una uhakika gani kama atawafikisha salama?
Na yeye hata yeye mwenyewe anaweza asirudi wakati huo, kwa sababu linaweza likamkuta la kumkuta. Kamanda, unafikiri sasa umefika wakati kuna haja hasa ya magari ya usafiri wa umma kubandikwa picha ya dereva, picha ya dereva kukaa pale mbele kwenye kioo, ili kuepusha hii tabia ya dereva na nimechoka bwana utingo naye mshika sukuma gari kidogo, ambapo baadaye ndo tunakuja kuangalia ajali zinatokea mbaya, kuja kuchunguza kumbe dereva alikuwa amechoka kabaki kapumzika au kalala pembeni, utingo ndo alikuwa anaendesha abiria. Sasa ili kuweka ule utambuzi, kama ni mabasi ya safari ndefu natambua kwamba napaswa madereva wawili. Na kama ni safari fupi kuwe na picha namtambua kwamba huyu Muslim, huyu ndo anapaswa kuliendesha hili gari.
Hili ni swala tu la kisheria. Unajua sisi jeshi la polisi tunasimamia sheria. Kama itaonekana inafaa kubandika picha ya dereva pale mbele ya kioo cha mbele pale, watu wakaweza kumjua na sheria ikawekwa, sisi tutasimamia. Lakini kwa utaratibu wa sasa hivi ambao upo pia kwa mujibu wa sheria, wanakuwa na vitambulisho au wanavaa sare za kuwatambulisha kwamba wao ndio madereva, wao ndio mainchaji sasa wa kuendesha lile gari, ndio wanalisimamia lile gari kama dereva. Kuna utaratibu wa kuweza kuwatambua. Halafu vile vile Katika yale magari hasa ya abiria kuna kitu kinaitwa manifest. Manifest ni karatasi maalum imewekwa pale, ina majina ya dereva na namba zao za leseni, na ina majina ya kila abiria kulingana na viti walivyokaa katika yale mabasi. Hiyo pia ni njia mojawapo ambayo sisi inatufanya tuweze kujua huyu ndio dereva au sio dereva. Halafu vile vile mle ndani kuna kitu kinaitwa logbook. Ile inajazwa ile ya kuonyesha safari nzima, nani ataendesha kutoka hapa mpaka wapi. Na kitabu kabisa kiko pale. Na kabla ya magari hayo hasa ya abiria yajaanza safari, kwa mfano haya masafa marefu, lazima askari wakague. Na hiyo logbook inaonyesha jina la dereva na namba yake ya leseni. Kwa hiyo sisi ni rahisi tu kumwambia dereva, haya nipe leseni. Ndio maana wewe unaona tunaomba leseni. Kitu cha kwanza cha askari ni kuomba leseni ili aweze kujua anazungumza na nani. Are you a real driver? Wewe kweli ndio niseme wewe ni dereva halisi wa hili gari? Kama wewe ni mmiliki, wewe ni mmiliki wa hili gari. Sasa kuna watu wengine askari akimwambia nipe leseni anakuwa tena mgumu, anakuwa mtata. Sasa atakuhoji vipi wakati hakujui wewe ni nani? Kukaa, labda niseme tu kwamba kukaa pale kwenye usukani hakuonyeshi kwamba wewe ni dereva au wewe ni mmiliki. Anataka ajue nazungumza na dereva au nazungumza na mmiliki au nani. Kwa hiyo ile ndio njia ya kwanza ya dereva kuweza kukutambua wewe. Sasa wengine askari akimwomba nipe leseni anaona kama ni tatizo. Hapo ndipo askari anaanzia akutambue wewe ni nani ambaye anaongea na wewe. Alafu mambo mengine yatafuata. Na hili la kuomba leseni lipo kwa mujibu wa sheria. Hata la kukagua gari lipo kwa mujibu wa sheria. Lakini mtu anasema sasa askari anaomba leseni afu ananikagua. Lipo kwa mujibu wa sheria.
Lipo kwa mujibu wa sheria. Unapokamatwa na kuombwa leseni, basi unaiwasilisha kwanza leseni. Askari akishakutambua kwamba wewe ndiye mhusika mwenyewe, ndipo hapo mazungumzo yanapoanzia. Kamanda, katika baadhi ya maeneo tumekuwa tukishuhudia na napenda kukushirikisha sana na wewe kwa sababu umekuwa kushiriki na kukuta vijana wako namna wanavyopiga kazi. Tumekuwa tukishuhudia baadhi ya maeneo askari weka vituo vya ukaguzi katika maeneo ambayo mimi nadhani huenda ni hatarishi, maeneo ya miteremko, maeneo ya milima, kona au daraja. Unakuta pale kuna operation inaendeshwa kukamata magari na kufanya ukaguzi, jambo jema, lakini eneo lile linaonekana sio rafiki kwa tukio lile. Hili unalizungumziaje?
Hili swala la kufanya ukaguzi katika maeneo mbalimbali barabarani, hii tunasema ni roadside inspection. Unajua kuna ukaguzi wa aina nyingi za haya magari. Mengine magari yanakaguliwa ili kupata leseni, mengine yanakaguliwa yamepata ajali, mengine yanakaguliwa kuyaona kama je yako salama kwa maana roadworthiness, mengine yanakaguliwa kwa ajili ya kwa matakwa ya mahakama. Unaona? Lakini kuna huu ukaguzi wa kawaida, mimi nauita ukaguzi wa kawaida wa pembeni mwa barabara. Kwa hiyo hata askari yeyote kwanza anapofanya ule ukaguzi lazima yeye mwenyewe angalie usalama wake, angalie hilo gari ataliegesha wapi na ataweza kulikagua vizuri. Sasa kama barabara ni finyu, hakuna sehemu ya kuegesha hilo gari, atalikaguaje? Ndio matokeo yake kama ulivyosema kwamba kama askari anashindwa kuwa makini au kama hiyo operation inafanyika bila kuzingatia huo usalama, matokeo yake ndio unaweza ukakuta labda askari wameegesha huku gari na huku wameegesha, kunakuwa na double parking, yani huku wameegesha na huku wameegesha. Kwa hiyo inabaki sehemu ndogo ya katikati. Kwa hiyo hii inaweza ikapelekea kutokea kwa ajali. Na hili swala sasa hivi kwenye maeneo ya milima, sasa hivi askari tunawaweka kabla ya mteremko kule juu, kumjulisha dereva kwamba sasa unakwenda katika eneo lenye mteremko mkali na kona, kwa hiyo chukua tahadhari. Chombo kinakaguliwa hasa upande wa malori. Nafikiri maeneo ya Mbeya yale yote ambayo yalikuwa ni matatizo, sasa hivi tumeweka askari wetu pale. Kwanza wanatoa elimu kwa dereva, alafu wanakagua lile gari, alafu ndio wanamruhusu anaendelea. Kwa hiyo Niseme tu kwamba ule ni umakini tu, ni umakini kwamba ukaguzi ufanyike katika maeneo ambayo yana nafasi ya kutosha kwa ajili ya maegesho ili kuweza kuruhusu magari mengine yaweze kuendelea kutumia barabara.
Mtazamaji wa ITV, dakika 45 kipindi hewani, na tunaye kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania Fortunatus Musilimu. Kamanda, kuna utaratibu wa kawaida wa kipolisi na kisheria kwa askari wa usalama barabarani akimsimamisha dereva, iwe kwa kumshuku kwa kutenda kosa au kwa ukaguzi wa kawaida, anatakiwa afanye nini au aanze vipi kuongea na dereva husika hadi kufikia kumwambia sasa, bwana wewe kosa lako ni hili?
Unajua hivi huyu askari sijui mnamchukuliaje huyu askari?
Anapaswa
Kama mimi askari sijui mnanichukulia, mimi ni binadamu kama binadamu mwingine.
sasa ndo hapo tupitishe hapa.
Ndio mimi nazungumzia hiki ulichoniuliza, askari sijui anaanzaje, si ni binadamu sisi? Sifikiri kwamba sisi ni tofauti, kwamba labda sisi sijui tu. Sisi ni binadamu kama binadamu wengine. Ule ni utendaji wa kazi, yale ni majukumu tu, lakini binadamu uko pale pale, utu uko pale pale. Kwa hiyo ninapo kusimamisha, na hii ndio inaleta tatizo sana, hasa kwa madereva. Ya kisha muona askari tu basi ishakuwa nongo. Kumbe askari yule anakusimamisha, wakati mwingine anataka kukuambia huko unakokwenda kuna matatizo. Kwa hiyo hata askari anahitaji ushirikiano wako. Nipe leseni, mpe. Nipe kadi ya gari, mpe. Sasa mwingine nipe leseni, anageuka anaangalia pembeni huko. Nipe kadi ya gari, anatoa shingo upande.
Lakini kamanda,
Lakini niseme tu kwamba labda kwa ufupi tu niseme tu kwamba askari anapokusimamisha, kwanza kitu cha kwanza kwa jadi yetu sisi wa Afrika ni kusalimiana.
sawa,
Habari za safari. Na atakwambia nataka kufanya nini? Nimekusimamisha, nataka kufanya ukaguzi wa kawaida. Ukaguzi wa kawaida. Kwa sababu ungekuwa ni ule ukaguzi tunaofanya nikupeleka kituoni kule. Kwenye ile yale ya kukagulia magari. Huu ni ukaguzi wa kawaida wa barabarani. Kama ni mtu mzima, umemzidi umri, atakusalimia. Shikamoo. Au habari za asubuhi, habari za, nakuja habari za safari. Basi majadiliano mengine yanaendelea.
Lengo la swali hili kamanda, tukienda kwenye hali halisi, huwezi kusema watu katika watu 100 basi wote hawafai. Hapana, wapo wachache sana ambao ndo wanakuwa wanatia doa sehemu nyingine, lakini wengi wako sawa. Askari anakusimamisha, wote tuko barabarani, akishakusimamisha ukafika pale, naomba leseni, watu wanatoa ushirikiano, wanampa leseni. Kitendo cha kumpa leseni, anaanza, unajua kosa lako? Sasa najuaje kosa langu wakati wewe umenisimamisha? Kitendo cha kwanza, naomba habari yako salama, naomba leseni, unampa leseni. Anaendelea, unajua kosa lako? Wewe ndio umenisimamisha, ndio uniambie kosa langu. Nenda pale. Sasa kuna unakuta kuna kibanda, nenda pale atakuelezea. Sasa nenda, wewe ndio uniambie. Sasa hapa ndio maana nikauliza swali hili, ili askari kufikia kukuambia kosa lako, mtakiwa mpite kwenye hatua zipi za mazungumzo mpaka sasa bwana, kosa lako wewe ni hili, ili kujenga ule urafiki. Maana yake na imani uko barabarani pia si wote ni wakorofi, ila sasa namna ambavyo askari huyu anani approach ndio unakuta sasa hapa mnaanza kutengeneza mabishano ambayo hayana msingi.
Nimesema anakusimamisha, mtasalimiana, atakupa sababu kwa nini amekusimamisha.
Wachache wanafanya hivi.
Nimekusimamisha, nataka kufanya ukaguzi wa kawaida. Alafu akifanya ule ukaguzi wake, akibaini kwamba kuna kosa, atakwambia nimefanya ukaguzi wangu, nimebaini kuna kosa hili na hili, bima yako labda imekwisha muda wake, labda sijui kufanya nini, atakwambia. Sasa akisha kwambia, hapo ndiye anasema sasa nakuchukulia hatua. Umeelewa? Nakuchukulia nini? Hatua. Huwezi kuanza kumshughulikia mtu kabla hujamwambia kosa lake. Lazima umwambie umefanya kosa hili. Kwa hiyo kwa kosa hili ulilofanya ni kinyume cha sheria yetu ya usalama barabarani, na kuchukulia hatua.
Nisiendeleze sana eneo hilo, lakini ukweli baadaye utakuja kuubaini, na nadhani hapa katikati pia mlikuwa mnaona.
Labda niongeze kitu kimoja kwamba sasa hivi kwa askari wetu kuna kitu tunakisisitiza sana. Hii ni huduma bora kwa mteja. Ninyi wataalamu mnasema customer care.
Naam.
Hili ni swala ambalo tunalisisitiza sana ndani ya jeshi la polisi. Huduma kwa mteja kwa ndani na nje, kwa maana sisi wenyewe kama askari na watu ambao tunawapa huduma, kwamba tunapaswa kuwapa huduma bora, kuwajali wateja wetu, kwa sababu swala sio kukamatana tu. Na pamoja na kuelimishana, na tunapokamatana tunapeana elimu, na sio lazima akikuta na kosa akuchukulia hatua.
Kuelimishana pia.
Anaweza akakupa elimu tu akakwambia nenda. Na mpaka tuna vitabu, tuna fomu zetu za polisi za kuonya. Tuna PF 66, fomu ya polisi namba 66 ile. Anakuonya tu, anakuandikia ile fomu, nenda usirudie. Kwa hiyo hili lisionekane kwamba ni tatizo. Na ndio maana nimesema kwamba wengi unakuta wanaolalamika ni wale ambao walikuwa hawakamatwi.
Kamanda, tuviangalie vivuko. Vivuko vyaenda kwa miguu, pundamilia. Sheria inasemaje? Mimi napita barabarani, hakuna mvukaji, barabara naona imenyoka vizuri, kulia kushoto, hamna anayetaka kuvuka eneo lile. Sheria inaniambiaje? Hapa katikati kumekuwa na matamko, ukifika dereva punguza mwendo au simama kabisa, jiridhishe kulia na kushoto kisha nenda. Ukipita kwenye kivuko bila kusimama, kama kuna askari mbele atakukamata na kukuandikia faini, umepita bila kuwa umesimama. Hem, tutoe gizani katika hili. Sheria inasemaje unapofika katika eneo la pundamilia?
Kwanza niseme tu kwamba hizi alama na michoro ya barabarani ikiwa ni pamoja na hivi vivuko vimewekwa kwa mujibu wa sheria, na kuna watu maalum ambao wamepewa uwezo wa kuviweka vile. Sio mtu yeyote tu anaweza akafika akachora chora tu barabarani. Sheria imempa injinia wa Wizara ya Ujenzi kuweka hiyo michoro. Kwa hiyo iko pale kisheria, na ndilo eneo hilo la vivuko, ndilo eneo ambalo mtembea kwa miguu amepewa uwezo kisheria kupita pale, kuvuka, kulitumia lile eneo. Hapo ndipo anaweza akavuka kutoka ng'ambo moja ya barabara kwenda ng'ambo nyingine ya barabara. Hapo ndipo alipo na nafasi ya kuvukia. Sheria imempa uwezo wa kupita pale. Sasa basi, kama sheria imempa uwezo huyu mtembea kwa miguu kupita pale, lazima watumiaji wengine wamheshimu anapokuwa anapita, waheshimu, wasimame, wamruhusu watumie hilo eneo kupita. Sasa kinachojitokeza, hao wenye vyombo vingine vya moto, wenye magari, sijui wenye pikipiki, sijui wenye nini, hawawaheshimu hawa watembea kwa miguu kwamba hili ndio eneo lao la kujidai. Hawawaruhusu, hawawapi nafasi wapite, wao wasimame halafu wao wapite. Sasa umezungumzia swala la sheria kwamba ni nini sheria yetu. Niseme labda maneno ya Kiingereza, imesema slow or stop. Imeweka mambo
Slow or stop,
mawili, yaani kwa maana kwamba punguza mwendo au simama kabisa.
au simama kabisa.
Naomba nilizungumze hili lieleweke. Sasa katika sheria inaposema punguza mwendo, umeelewa? Lakini sheria imesema slow au punguza mwendo kwa kiasi gani? Kwa mfano mtu ana spidi ya 80 kwa saa, kilomita 80 kwa saa, anafika anakuta hivyo vivuko, unamwambia slow au punguza mwendo, anapunguza mwendo kwa kiasi gani? Alikuwa na 80 kwa saa, akifika 70 si amepunguza mwendo? Akifika 60 naye si amepunguza mwendo? Akifika 50 si amepunguza mwendo? Si anamgonga yule mtu? Lakini kusimama, ina maana ukishasimama una uhakika kabisa kwamba kama kuna mtu anavuka atavuka salama.
Au hata kama kuna mtu anataka kuvuka atavuka. Lakini tunasema kwa sababu ya hizi barabara zetu jinsi zilivyo, kama utajiridhisha kwamba hakuna mtu anayevuka pale, unaweza ukapunguza mwendo ukaenda. Lakini kama kuna mtu anavuka, ni lazima ufanye nini? Usimame, kwa sababu tumeshuhudia matukio yanatokea, mtu anavuka kabisa, dereva anamgonga. Ndio maana nikasema kwa sababu huu utamaduni huu na hizi tabia, culture na tabia hizi za madereva wetu, attitude hizi za kutotiitii sheria hizi, nasema simama, simama, sio kusimama tu, simama, angalia kulia, angalia kushoto, angalia kulia tena, nenda. Kwa sababu ukisema slow au punguza mwendo, unapunguza mwendo kwa kiasi gani? Watu wetu wanagongwa. Watu wetu wanafanya nini? Wanagongwa. Hatuwezi kuendelea kushuhudia watu wanagongwa pale. Halafu tunasema punguza mwendo. Unapunguza mwendo kwa kiwango gani? Kwa mimi nasema wasimame ili tuokoe maisha ya Watanzania wetu. Wasimame, angalie kulia, angalie kushoto, kulia tena, kama kuna mtu aende. Sasa hivi wanafanya. Hey, mimi niwapongeze madereva wengi sasa hivi wanafuata sheria. Wanasimama kabisa. Kama wanaona watu wanavuka, wanasimama. Tatizo tulilonalo sasa hivi tena ni kwa watembea kwa miguu wenyewe. Wengi bado elimu ya kupita pale kwenye vivuko pale, hasa ukienda lile eneo la kuja huko ITV hapo, kuna matatizo makubwa sana. Kuna vivuko vile, ingawaje vingine pia vimewekwa katika maeneo ambayo labda sio rafiki sana.
Na mimi nilitaka kuuliza swali, hawa wanaofanya hii kazi ni wataalamu?
Labda
Maana pale kimewekwa kwenye kona, sehemu ambayo ni hatarishi sana.
sio rafiki sana. Hiyo nasema ni inatokea kitu kama hicho kwamba labda unakuta hivi vivuko pia vimewekwa katika sehemu ambazo sio rafiki sana.
Na kamanda, ili hapa hapa kwenye vivuko unakuta mtu amesimama amewasha double hazard. Hii kisheria inaruhusiwa? Kafika kwenye kivuko ambacho kinampaswa kusimama na watu wanavuka, anawasha double hazard.
Ni makosa. Tena wasiwashe kabisa, kwa sababu unapowasha hazard, labda nitoe tafasiri ya hiki unachokisema, labda madereva wengi hawakielewi. Unaposimama pale kwenye kivuko watu wavuke, unapiga hizo hazard, unampa taarifa dereva aliyeko nyuma yako kwamba wewe una dharura, kwa hiyo afanye nini?
Wa nyuma apite pale.
Overtake aende. Sasa ukifanya hicho kitendo cha kuwasha hizo double hazard hizo, utapelekea wale wanaovuka wagongwe kule. Hakuna hata kupiga honi, uruhusiwi pale, kwa sababu wengine wanapiga honi wanawatisha wale wanaovuka pa pa ili wavuke haraka. Hapana, simama mpaka mtu avuke. Nimeshasema yale ndiyo maeneo ya kujidai. Na mimi niseme tu kwamba kwa madereva ambao hawataki kusimama kwenye hivyo vivuko, niseme wanawanyanyasa watembea kwa miguu, na mimi sitakubali hao watembea kwa miguu wanyanyasike.
Kamanda, dereva anapopigwa picha speed radar kuwa amezidisha mwendo kutoka point A akaenda kukamatiwa point B. Sasa hivi tumeona hili unapita, unapigwa picha, unatembea kilomita kadhaa, unapigwa mkono, bwana ulipita misugusugu ukiwa na 90 katika eneo la 50. Huyu dereva huyu anaye akiomba, anayo kwanza anayo haki ya kuomba kuonyeshwa ajiridhishe, na kama hataonyeshwa nini anapaswa kukifanya?
Tena umeuliza swali zuri sana, labda nijenge tu uelewa. Ni kwamba tunapokupiga picha kwa kutumia hizi speed radar zetu, hizi tochi zetu zinajulikana maarufu kama tochi.
Tochi.
Madereva wanaziogopa sana. Na mimi naomba tuendelee kuziogopa sababu zimetusaidia sana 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 sana, hasa kudhibiti huu mwendo kasi. Tunapokupiga picha, tukisha kupiga picha, ile picha tunaituma kupitia WhatsApp kwa askari walioko mbele pale. Sasa wewe unapopita tu pale, unaangalia ile namba yako ya usajili wa gari, wanakuelekeza uegeshe pembeni. Kisha uegeshe pembeni, wanakuonyesha ile picha, wanakuonyesha usajili wa gari lako, wanakuonyesha muda ambao umepigwa picha, na mpaka hata askari aliyekupiga picha yuko pale.